Watu ambao wameingia Kanaani sio wale wenye walitoka Misri. It is a different generation that goes into Egypt. Why? Yet hawa ndio wenye Mungu amekuja akawaambia, nimeona machozi yenu, nimeona shida zenu zenye Wamisri wanawapitisha, na ninataka niwapeleke katika mji ambao ni wenu, mji ambao unatoka asali na maziwa. It is a good place. Bwana Yesu asifiwe. But why do they not make it to that place? Hebrews chapter 3 verse 19. Hebrews 3:19. Basi twaona hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. So the problem was not what God said. The problem was that they did not have faith. Tukirudi back to what God said, nimesema God was speaking about the future. Faith, tumesema what is faith? Faith is the substance of things hoped for. Ni kuwa na uhakika wa vitu ambavyo vinakuja. Lakini if we go back to the children of Israel, the problem they had, Biblia inasema the reason hawakuingia Kanaani ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa nini walikuwa na shida ya kutokuamini? Circumstance. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, if you read the Bible, wanafika bahari ya Shamu, si Mungu ameshawakomboa huku, ameshawatoa Misri. Mungu ashafanya the first step, wametoka Misri. But wakati wanafika kwa bahari ya Shamu, they do not remember that God said atatupeleka katika mji wa asali na maziwa. They forget the promises of God, they focus on the current situation. That was the problem with the children of Israel. Ukisoma throughout their story, kila time walikuwa wanapatana na challenge, walikuwa wanaogopa hiyo challenge, hawakuwa wanakumbuka Mungu alisema. Na hivyo ndo Wakristo wengi tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. That is how so many Christians survive. We blame God for not giving us what he said, but yet most of the times we walk by our circumstances and not by what God said.